Makubaliano yenye utata ya kuwawezesha wanadiplomasia wa Ukraine kuingia nchini Afrika Kusini bila visa yamezua hasira katika ulimwengu wa kisiasa nchini humo. Waziri wa mambo ya ndani wa Afrika Kusini Leon Schreiber, ambaye ni chama tofauti na rais, alitangaza mpango huo siku ya Jumapili, akiitaja Ukraine kuwa ni mshirika wa thamani. Hata hivyo, ofisi ya rais imemkosoa Schreiber kwa kutangaza makubaliano hayo bila idhini rasmi kutoka kwa Rais Cyril Ramaphosa. Wakosoaji wanaochukulia mpango huo kama ukiukwaji wa uhusiano wa muda mrefu wa Afrika Kusini na Urusi, ingawa nchi hiyo haijaegemea upande wowote katika mzozo wa Ukraine. Chama cha African National Congress ANC kimetofautiana vikali na chama cha Democratic Alliance DA, mshirika wake mkubwa wa muungano, kuhusu uhusiano wa nchi hiyo na Urusi. Chama cha ANC ambacho kimetawala Afrika Kusini tangu kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi miongo 3 iliyopita kilipoteza wingi wake katika uchaguzi mkuu wa Mei na kulazimika kuingia makubaliano na vyama vingine vya kisiasa. Akizungumza kupitia mtandao wa kijamii wa X, Waziri Schreiber amesema kuwa ametia saini mkataba wa kihistoria unaowapa idhini ya kuingia Afrika Kusini bila visa kwa Waukraini wenye hati ya kusafiria za kidiplomasia. Waziri huyo alitetea uamuzi huo akiiangazia uungaji mkono wa Ukraini kwa Afrika Kusini wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, ofisi ya rais ilijibu na kusema kuwa tangazo la Schreiber lilikuwa la mapema, kwani hakukuwa na kibali kutoka kwa rais. Msemaji wa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Vincent Magwenya, amesema kuwa haijulikani ni jinsi gani waziri huyo ameweza kutangaza saini ya makubaliano ya kimataifa bila idhini rasmi ya rais wa taifa hilo.